Nitumie fursa hii kwa niaba yake kuwakaribisha wageni kuja kufanya utalii wa madini Ulanga. Tunasema Ulanga inapendeza, Ulanga Iherepa, na leo ilikuwa ni siku ya kuzindua tamasha la Ulanga Iherepa namba 2, kwa maana tamasha la pili, na kwa kweli tumethibitisha kwamba Ulanga inapendeza. Kwa ambaye hakufika Ulanga leo basi asikose kesho. Tungetamani sana kuona wageni wengi zaidi wanakuja kununua madini Ulanga, ingawa hata na sisi wana Ulanga tunakwenda kuuza madini nje ya mkoa, lakini nje ya Tanzania pia. Lakini niseme kwamba kwa sasa tuna bahati kubwa wana Ulanga kwa kuwa Ulanga imekuwa ni mkoa wa kimadini. Kwa hiyo mambo mengi ya kimadini yanafanyikia hapa hapa Ulanga. Lakini kuzinduliwa kwa jengo hili kunaongeza thamani kwa sababu kunatoa fursa ya wageni wengi kuja kwanza kufanya utalii, kwa sababu hii idea ya kuconnect madini na utalii imekuwa ni kitu kipya kwa eneo hili na kwa Watanzania wengi, lakini kitaongeza pia soko la hayo madini. Madini yanayopatikana Ulanga ni ya thamani kubwa sana. Kwa hiyo jengo hili linaongeza thamani ya madini, lakini linaongeza wageni kwa Ulanga, ni kivutio kwa wanaulanga, na kwa hiyo litaongeza fedha za utalii kwa wanaulanga.
Hauwezi kutangaza mining tourism kama hujaweka sehemu ambayo watu unaweza kuaccommodate kwa ajili ya kupata sehemu nzuri ya kula na pamoja na kulala. Kwa hiyo cha kwanza niliamua kutengeneza hii nyumba. Nilianza kutengeneza hii nyumba kuhakikisha kwamba watu wakija wanaweza kupata sehemu za kupumzika. Kwa hiyo nimetengeneza hii nyumba, tumeitengeneza kwa kutumia asili, kwa maana ya mianzi, mbao, mawe yaliyoko ndani kama ambavyo mmeingia. Hii room ina vyumba jumla vitano. Kuna attic room ambayo iko kwenye roof kabisa juu ambako msidhani kama mlipata nafasi ya kuingia, lakini katikati kuna room tatu ambazo zote ni self na quality yake ni sawa sawa na 3 star hotel au zaidi. Vitu vingine vidogo, kwa maana mtu akija baada ya kuzunguka mgodini anaweza kurelax kwa kupata vitu kama hivyo. Lakini hii ni moja tumeweza, lakini chini kuna room moja ambayo sasa hiyo is very amazing room ambaye nilitumia muda mrefu kufikiria jinsi ya kuitengeneza. Kama ambavyo umeiona, nimejaribu kukata mawe yamekuwa makochi, nimetengeneza vitanda vya magogo na mianzi, tumeacha mawe kama yalivyo kuleta tu ile natural ya hiyo chumba ilivyo, na ukiingia mle ndani unakuta kabisa kuna hali ya hewa tofauti, sihitaji AC, sihitaji chochote, yani iko so ni room ambayo pia hata kwenye kuchajisha itakuwa ni ya bei juu zaidi, lakini hatuna maana kwamba tutakuwa tumeishia, kwa sababu accommodation bado ni ndogo, room 3 4 bado ni ndogo. Kwa hiyo ilikuwa ni kama tumefanya uzinduzi. Kwa hiyo tumeona kama mnaona kuna eneo hili hapa nataka kuhamisha hizi kwa ajili ya utanuzi sasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.